Teknolojia. Unajua ukiunganisha teknolojia ukaja na sheria unapata kitu kikubwa sana. Yaani ili ujue sheria lazima pia ujue teknolojia, na ili ujue teknolojia lazima pia ujue sheria. So Jumatatu waga tuna verify kuhusiana na teknolojia, though leo Jumanne tuna verify kuhusiana na sheria. Hapa ndo patamu, unaambia kujua sheria sio sifa ya kuvunja sheria, lakini pia ni kwamba uivunje.
Yaani kuijua sheria haimaanishi kwamba uivunje.
Sio unaweza kama Bonda unajua sheria ya umefunga ndoa, unajua sheria ya ndoa ndio uvunje sheria ya
Ukisumbue tena.
Na kutojua sheria pia haimaanishi kwamba haujakosea.
ndoa. Maanisha kwamba haujakosea.
Ah ah. Yaani kutokujua sheria haimaanishi kwamba usichukuliwe sheria.
Kiki bana. Ila ya kiki ya hatari.
Hiyo
Kiki ya
Noma.
noma.
wote. Oi, washikaji zetu Kikuyu pande zote ambazo pia tunasikika vyema kabisa kupitia BIG Fuse Gang, tuko hapa kwa verify wanetu bana. Leo Jumanne, siku ya sheria. Kubwa zaidi ni kwamba leo nimededicate moja kwa moja kwenye mpira.
Kwenye boli.
Kwenye mpira. Umeona eh?
Ah.
AFCON inaendelea kule Ivory Coast.
Ndio, ndio.
Lakini pia ligi yetu NBC Premier League imesimama Tanzania kupisha mashindano ya AFCON, lakini pia kusubiri wale wachezaji ambao wamesajiliwa na timu za hapa Tanzania ambao wanacheza kwenye timu zao za taifa. Zao kama Mali ambao yuko DG Duala, lakini pia yuko Aziz Ki pale Burkina Faso.
Yanga tu, yani wa Yanga tu. Yes, wote ni wa Yanga.
Lakini pia kuna Enoch Inonga ambao yuko Simba, yuko pale DRC Congo.
Ah.
Sasa kubwa zaidi ni kwamba
Moja.
Sema hii tamu, kwa ina maana wale ambao wanacheza kwenye mataifa yao.
Yes.
Sisi taifa letu
mataifa ya
Ah.
tupo free.
Tuko busy na nani na umepoa.
Na hapa ipo.
Suba amepaa. Acha tuwasubirie.
Okay.
Sasa kumekuwa na wimbi kubwa sana la wachezaji kuwa na ugomvi mkubwa sana na watu wao waliowapa mikataba. Sijui ushaelewa, waajiri wao.
Alright. Kwa ajili wao kwa maana kwenye vilabu hivyo.
Waajiri wao, sijui kwenye vilabu tofauti tofauti.
Okay.
Mfano kesi ya Feitoto ilivyokuwa inaenda na Yanga mpaka mama akaamua kuingilia kati, kesi ikawa imeisha.
Ndio.
Wachezaji wengi wa Bongo hawajui mikataba yao, yani hawajui sheria za mikataba wanapokwenda kusaini mikataba.
Ah, ngoja KP.
Unasaini yes.
Hawajui vipi bana, wakati tunaonaga pale wanapewa mkataba bana, umekubali, umeupitia fresh na picha tunapigwa.
Na picha kabisa unapiga.
Yeah, wanapiga na picha na nini.
Ah.
Unapiga na picha kabisa. Sasa inatokeaje Bonda? Mara nyingi unaposajiliwa Bonda. Mfano unanisajili mimi kwa milioni 500.
Yes.
Ile ada ya usajili labda na saini pale naweka milioni 200. Alafu nasema mshahara labda nitakuwa unanilipa labda milioni 2 labda au milioni 3.
Ndio.
Wengi wao wanalipwa chini ya kile kiwango ambacho wamekubaliana kwenye mkataba.
Amna bana.
Lakini Bonda, kuna tetesi ambazo ndio kusikia. Wanasema kwamba ukishafanya makubaliano ya kusaini mkataba na kila kitu.
Ah.
Kwa mfano wewe unalipwa milioni 20.
Ndio.
Kuna mtu ambaye inabidi pia muingie makubaliano ambaye anakuwa anachukua nusu ya mshahara wako.
Ah ah.
Yaani ili wewe upate deal, kuna mtu ambaye anakuwa amekupa deal.
Sasa huyo ni wakala.
Ah.
Kwa hiyo yule ambaye amekupa hiyo deal anachukua yeye milioni 10 and then milioni 10 ndio inakuwa ya kwako.
Sawa. Kike mtu ikane sawa, anachukua nusu ya mshahara wako au fedha ambayo umesajiliwa nayo.
Yes. Nusu ya mshahara wako.
Nusu ya mshahara wako kwa maana muda wote nitakaokuwa natumikia club?
Yes, ehe.
Hapana.
Iko hivi Bonda.
Ah.
Hiyo Bonda ni kitu ambacho niliambiwa kabisa na mtu ambaye alikuwa ameitwa kwenye timu fulani aende akacheze.
No.
Sasa baadaye nikasikia kwamba amesitisha ile issue kwamba sijapata ile deal na siwezi nikafanya nao kazi. Nikaja kumuuliza kwamba imekuwaje? Akaniambia yani wale wanachotaka wanasema kwamba watanipa milioni 20, lakini katika hiyo milioni 20, milioni 10 nitakuwa napokea mimi kama mshahara wangu. And then milioni 10 inaenda kwao. So that's how you get the deal.
Da, hawajacheza, hawajafanya chochote.
Yani ndivyo ilivyo, ehe.
Sasa dili nyingi zinakuwaje Bonda?
Ah.
Ili wewe nikusajili kwenye timu yangu au usajiliwe na timu fulani, lazima uwe na wakala. Na ndio maana AFCON inavyoendelea sasa hivi kuna mascout ambao wamekuja kuangalia wachezaji tofauti tofauti.
Ndio.
Wale ndio mawakala.
Sawa.
Unaingia dili, unaenda unafanyaje? Unalipwa. Alichokizungumza Kiki ni kweli kwa sababu
Nusu ya mshahara.
sasa si makubaliano, mkataba ni nini Bonda?
Nusu bro.
Ni makubaliano.
Yes.
Nusu ya mshahara kwa muda gani? Unajua hivi mtu kacheza club miaka 4 yote, mimi nikupe wewe nusu ya
No
Ndio hivyo.
mshahara?
mara wa muda gani? Hata hiyo miaka 40 ni makubaliano.
Ah.
Yaani tukishakubaliana, umeona?
Basi, I say, ndio my brother, ndio maana wanapitia magumu sana.
Sasa sisi leo kwenye Verified tukasema wacha tumtafute mwanasheria atuambie sheria inasemaje juu ya hawa wachezaji ambao wanaingia mikataba na wanasajiliwa, wanalipwa ile hela ya usajili, lakini kwenye mshahara hawalipwi hela ya mshahara.
Ah.
Ndio maana kumekuwa na mvutano mkubwa sana wa wachezaji Pamoja na vilabu vyao kwenye upande mzima wafanyaje wa mishahara.
Au waga wanaona zile hela ambazo wamelipwa kwenye usajili, wanakuwa kama wachezaji wamechanganyikiwa, kwa wanaona mshahara kama tulikwambia milioni 5 unaanza kula 200,000 na unachekelea mzigo unao beba.
Zamani picha nyingi zilikuwa zikitoka za usajili, mtu anapewa fungu lako. Mfano Kelvin Yondani kipindi kile anatoka Simba anaenda Yanga, alipewa amesajiliwa akapewa fungu lake akapiga nalo picha mezani pale.
Wanaekaga mezani pale.
Sasa ni makaratasi tu, sisi tupo professional zaidi.
Makaratasi. Wanakuja na hundi.
Na hundi mwanasheria anasemaje kuhusu juu ya hili?
Kwenye masuala yote.